Keni jamani, Mafele alikuwa na kikao Tanzania saa 12 ya Tanzania. Alikuwa na kikao kizito. Alikuwa na kikao kizito. Mi satellite zangu hazijawahi kuyumba, hazijawahi kucheza vibaya. Kikao ambacho kilichopo ni kwa ajili ya Polepole. Kwanza kabisa, kesho wakaguzi wa East Africa, unajua hawa watu wa East Africa, nchi zetu za Afrika, kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, wapi, kuna watu wao moja moja wawili wawili watakuja, wale wa mambo ya jinai, mambo ya jinai, yani kukagua kambi za jeshi na kambi za polisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii akaunti. So kama huja subscribe guys, usisahau kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa anadai kwamba Mafele alikuwa na mkutano na huo mkutano ulikuwa ni wa kuongelea kuhusu Polepole. Kwa nini sasa kuwekwe mkutano wa kuongelea Polepole? Ina maana anadai kwamba Polepole anataka ahamisho sehemu alikuwa ameenda kuhifadhiwa, anataka apelekwe sehemu nyingine.
Keni jamani, Mafele alikuwa na kikao Tanzania saa 12 ya Tanzania. Alikuwa na kikao kizito. Alikuwa na kikao kizito. Mi satellite zangu hazijawahi kuyumba, hazijawahi kucheza vibaya. Kikao ambacho kilichopo ni kwa ajili ya Polepole. Kwanza kabisa, kesho wakaguzi wa East Africa, unajua hawa watu wa East Africa, nchi zetu za Afrika, kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, wapi, kuna watu wao moja moja wawili wawili watakuja, wale wa mambo ya jinai, mambo ya jinai, yani kukagua kambi za jeshi na kambi za polisi. Kesho watakuja, watakuwepo hapo Tanzania. Sasa basi,
Kwa sababu gani? Kuna wale wa East Africa, United Nation ya East Africa ile pale wanataka waje. Kwa mfano kama Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, zile East Africa zile nchi zao zinaenda kukagua watu wao kama United Nation, wanataka waje wapi? Tanzania, kuja kuanza kukagua kwenye kambi za polisi, wapi wapi hizo sehemu. Sasa anasema kwamba sasa hivi wanajitayarisha kumtoa ili wafiche asionekane na wale watu wakija kufanya ukaguzi. Sasa wewe wakati ukifikiria hayo mambo yanavyosemekana na Rachel Dangwa, inawezekana ikawa ni ukweli au inawezekana ikawa si ukweli, lakini kuna neno moja nataka niliongezea hapa. Kama kweli Polepole wako naye kweli mkononi, alafu wanataka kesho wamhamishe kama inavyosemekana, unafikiri katika kumhamisha, wanapotaka kumhamisha wataenda kumficha wapi? Au watatumie njia ya kuficha watu hata wasimjue, watamweka kwenye tinted gari ila asionekane, sijui watamfanyaje fanyaje, huwezi jua. Lakini kama kweli haya maneno yapo guys, inatubidi tusimame sisi wote tusimame, tumuongelee kuhusu Polepole apate haki yake, kwa sababu wengi wao walikuwa wamekamatwa, sasa hivi washaachiwa na wengi wao washahukumiwa. Watu wawili sasa hivi bado mpaka sasa hivi wako kimya kimya, ni Tundu Lissu na Polepole. Tundu Lissu kwanza anajulikana kafungwa, lakini Polepole ndo hajulikani kafungwa, kafa, yupo vipi, hakuna mtu anayejua. Isipokuwa mzee Butiku alikuwa amekuja kuongea, alidai kwamba aliongea naye mara tatu. Unasikia? Aliongea naye mara tatu. Sasa hiyo mara tatu hatuwezi jua aliongea naye kipindi alikuwa akapotea au alikuwa bado hajapotea. Lakini nilivyosikia tetesi, watu wengi wanadai kwamba waliwasiliana na mzee Butiku kipindi alikuwa bado hajatekwa. Unaelewa? Lakini toka alivyotekwa mpaka sasa hivi hakuna mtu wowote anaweza akasema bwana Polepole yupo sehemu fulani au katajwa sehemu fulani au anasemekana yupo sehemu fulani. Na maana ni kimya kimya, hajulikani kama yupo hai au amekufa. Lakini kwa upande mwingine, kwa sisi wananchi au Gen Z, Tunaweza tukajua Polepole yupo wapi kama tukifanya utafiti wa sisi Gen Z. Kwa nini nimesema Gen Z, sikusema serikali? Kwa nini nimesema Gen Z? Gen Z ni vijana ambao wanaweza wakawa na connection ndefu sana na vijana wenzao waliokuwa ndani ya serikali, waliokuwa nchi ya serikali, waliokuwa nchi za nje, wapi. Wanaweza wakawa na connection, wakatumia vitu vya kutumia vya kutrack, wakatrack system ya Tanzania na wakajua kitu gani kinaendelea ndani ya nchi, na wakaanza kuwasikiliza na wakajua kila mtu sehemu aliyokuwepo. Na hiyo sio kama haiwezekani, inawezekana, inaweza ikafanywa. Lakini kivipi? Mpaka upate mateknolojia wazuri wanaojua system hagi ma IT. Wanaweza kahack kitu wanavyotaka. Sio tu mtu unasema bwana, mimi naweza nikafanya kitu fulani while you can't do it. Lakini hii ya Polepole imekuwa ni kimya kimya kimya, hajulikani kama yupo hai, hajulikani kama amekufa, isipokuwa ndugu zake. Juzi mlikuwa mnaona kaka yake yule na yule mzee mwingine walikuwa wanadai kwamba walikuwa wanarudisha nyumba kwa mwenyewe, so walikuwa wanachukua vitu vyake vya Polepole. Lakini licha hata hivyo walikuwa wanadai kwamba kuna laptop zimepotea, kuna ile hazina ya hela haipo, sijui kuna vitu vingi walikuwa wanadai kwa maana havipo pale, vimekosekana. So ina maana kuna vitu vya Polepole watu washaviiba kabla hata watu wake hawajaja ndani, na wanadai mpaka madirisha yalikuwa yamevunjwa, kuna milango ilikuwa imevunjwa, kuna vitu vingi vimechukuliwa. So Polepole kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwani ako na hali gani. Hakuna mtu anajua sasa hivi Polepole ana hali gani. Kiukweli hiki kipindi ni kipindi kigumu sana guys. Hiki ni kipindi kigumu sana, lazima Watanganyika tuamke kwa pamoja, wala mkubwa wala mdogo, ili tuongelee kuhusu kupata haki za hao waliokufa na hao wapo kwenye magereza na wengine ambao sasa hivi hawaonekani, wamekufa, wako hai, hawaeleweki. Lakini kama tukinyamaza tu hivi, kila mtu kafumba mdomo, tushasahau haya mambo, kwanza hataishia hapa. Naweza kukumbuka leo walichokifanya polisi wa kule Mbeya walivyokuwa wameenda kwenye bandera zile za msiba wa Chadema, wameenda kushusha zile bandera, walikamata wengine, wamewafunga. Sasa nchi inapelekwa hivyo kama kidikteta. Polisi huwezi jua serikali, huwezi jua mbunge, kila mtu analala anaamka anafanya anavyotaka, analala anaamka anafanya anavyotaka, kwa sababu watu sasa imekuwa sasa ile Tanzania hakuna mtu anamchukulia mwenzake amri. Sasa amri ya rais hata isubiriwe, mtu analala anaamka anaona hiki ni bora, wacha nikifanya, anaenda kufanya. Ndio hayo sasa hivi yanawasumbua watu wengi ndani ya Tanzania, wanashindwa kuelewa hata kwani tuko sehemu gani, kwa nini nchi sasa hivi imekuwa kila mtu anakuja na maamuzi yake yasiyoeleweka. So bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe kwa sababu ile account kubwa imeenda. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. See you next video guys. Bye bye.